Katika kipindi ya baraka, kipindi ambalo unalipenda, kipindi ambacho Mungu ameweza kuiandaa kwa ajili ya maisha yako. Naomba tuweze kuamini na tuombe kabla hatujaendelea zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia shukrani kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ambayo umeandaa hakika Baba. Tunapoenda kunena neno lako, naomba Roho Mtakatifu akatuongoze. Bariki mtazamaji, bariki hata wenye wako katika hii kipindi Baba, wanaifuatilia, wasimamie, watetee. Hata viongozi katika hii studio Baba, na wakabidhi mikononi mwako, wainue na watawale. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Pendwa mtazamaji, ninaitwa Lilian Kafwa, binti wa Yesu Kristo. Naomba tukaweze kusoma neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu ya Wafalme wa Pili mlango wa 4 kuanzia penyewe hadi 3.
Inasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa nabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kwamba mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani?
Amen.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Amen.
3. Akasema, nenda ukakute vyombo huko nje kwa jirani zako wote na vyombo vitupu, wala usitake chochote.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumzia kwamba una nini, ama katika lugha ya watu wa kuelewa kwamba uko na nini. Bwana Yesu asifiwe. Una nini wewe rafiki yangu ambaye unanitazama siku ya leo, una nini? Bwana Yesu asifiwe. Una nini katika maisha yako? Hilo ndio jambo ambalo nataka kuzungumzia siku ya leo. Uko na nini? Amen. Biblia inasema ya kwamba kuna mwanamke mjane. Unajua mjane, kila mtu anajua mjane ni mtu ambaye amefiwa. Mjane ni mtu ambaye hana mbele wala hana nyuma. Na kama saa zingine watu hunyanyasa sana wajane na watu wa yatima. Watu wanyanyasa sana, wafanya ni kana kwamba mwisho wao umefika. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba huyu mjane alimwendea mtumishi wa Mungu Elisha. Biblia inasema alipomwendea mtumishi wa Mungu Elisha, akamwambia Elisha kwamba mtumishi wa Mungu amekufa na aliyekuwa anamdai amekuja. Inamaanisha mume wake alikuwa pia anatumika, tuseme alikuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa anamwambia mtumishi wa Mungu kwamba the servant of God, mtumishi wa Mungu amekufa, na mtumishi wa Mungu alikuwa mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alipomwambia mtumishi wa Mungu kwamba Elisha, mtumishi wa Mungu amekufa, na yule ambaye alikuwa anamdai amekuja, anadai, anataka alipwe deni lake. Na kando na kulipa deni lake, kwa vile alijua ya kwamba huyu mama hana chochote cha kupeana, kwa hiyo kile ambacho alikuja hiyo siku hakukuja ili akaweze kulipwa pesa zake. Alijua huyu mama hana pesa, alijua huyu mama hana mbele wala nyuma. Kwa hiyo yeye haja yake haikuwa ni pesa. Kama ni pesa, huyu mama mjane angetoa wapi? Biblia inasema alikuja kuchukua watoto wa huyu mama pamoja na mama waende wamfanyie kazi kulipia ile deni ambaye mume wake alikufa akiwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama, wakati huyu mdeni alipokuja kumpatia hiyo taarifa ya kwamba mimi nimekuja, najua hauna pesa, najua deni langu hauwezi lipa, kwa maana imeshinda mume wako kulipa, hata wewe hauwezi. Na nikikuangalia vizuri sana hakuna penye utatoa hiyo pesa. Na hata najua kamwambia, nikikuangalia pia vizuri kwa hii nyumba yako, nikisorora niangalie vizuri, hakuna kitu yenye mimi nitauza niweze uweze kulipa hiyo deni. Kwa hivyo chenye nitafanya mimi, nimefanya uamuzi wangu ni kuchukua watoto wako wakuwa wajakazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia hilo jambo. Kuna mahali unaweza anguka hata kana kwamba kitu kimeharibika, lakini kuna mahali unaweza anguka.
Biblia inasema huyu mama akaondoka akamwendea mtumishi wa Mungu Elisha. Akamwambia hiyo machungu ambayo iko kwa roho yake kwamba watoto wake, yani Bwana amekufa, kile ambacho amebaki nayo ni watoto. Lakini adui anakuja anasema hata hiyo yenye umebaki nayo nitachukua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yenye umebaki nayo mimi ninaenda kuchukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akaanguka chini ya miguu ya mtumishi Elisha. Akamwambia mnabii ya kwamba sikiliza, hapa sio mzaha. Hapa ni kwamba kile ambacho nimebaki nayo, my only hope, tumaini langu, maisha yangu ya mbele ambayo nimebaki nayo baada ya mume wangu ameaga, kile ambacho niko nacho kinaenda pia. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Elisha akamuuliza, mama, unataka nikufanyie nini? Mama anajua alimwambia mtumishi, mimi nataka, sitaki watoto wangu wachukuliwe. Sitaki watoto wangu wachukuliwe kwa sababu hiyo ndio tumaini langu, nikiwaangalia ninaona baba yao. Saa zingine tunapata wazee wanasema huyu mtoto anacheza tu kama baba yake. Labda nyanya alikufa, sema huyu mtoto amezaliwa anafanana tu na nyanya yake kabisa. Haleluya. Labda ni kijana anatembea, sema anatembea tu kama babu yake. Na huyo mtu ambaye anazungumzia alishaaga. Bwana Yesu asifiwe. Haja hata huyu mama alikuwa anaambia Elisha, sikiliza mtumishi wa Mungu Elisha, hawa watoto nikiwaona kwa nyumba ninaona baba yao. At least wananipatia, wananicomfort. Roho yangu haiwezi choka, sitalia sana. Lakini adui ametishia hata hawa watoto atawachukua. Hivyo mimi nitabaki hivyo. Haleluya. Na mtumishi wa Mungu akamuuliza, uko na nini? Angalia maswali yaulizwa hapa, maswali mawili. Unataka nikufanyie nini? Na swali la pili, uko na nini? Ndiposa mtazamaji, ninakuuliza hata wewe umeketi hapo nyumbani, uko na nini? Labda uko katika kazi yako, unafanya kazini, mara pengine ni usiku, mchana, asubuhi. Ninakuuliza swali, uko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu mama akamwambia, mimi niko na mafuta kidogo. Hey, haleluya. Yaani kidogo, kidogo. Lugha yangu King James Version inasema I have the small. Amen. Niko na kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2, and Elisha said unto her, what shall I do for thee? Tell me, what hast thou in the house? And she said, thy handmaid has not anything in the house save a pot of oil. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mafuta kidogo kwenye nyungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sina nyingi, sina nyingi, sina hiyo kubwa. Niko na mafuta tu kidogo, kibaba tu kidogo. Haleluya. Hiyo ndio yenye huyu mama anamwambia kwa vitu vyote yenye niko. Ndio maana huyo bwana mwenye madeni alipokuja akaangalia nyumba ya huyu mama akaona kitu yenye hakuna, hata hiyo mafuta angepeleka wapi? And in fact the worst thing ni kwamba ni mafuta ya kupika. Angepeleka wapi? Kufanyia nini? Rafiki yako angefanyia, hata angeuza. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akamuuliza uko na nini? Na mama hakuona haya kumwambia mtumishi wa Mungu, niko na kitu mafuta kidogo tu. Haleluya. Hiyo ndo niko nayo kwa nyumba yangu. Na sikiliza chenye mtumishi wa Mungu anamwambia. Hakumwambia hiyo mafuta kidogo pelekea yeye. Alimwambia enda uombe kwa majirani majerikani ambayo ni tupu, majerikani ambayo haina kitu. Zunguka kama ni Busia nzima, kama ni Bungoma, kama ni Kakamega, kama ni mji, Zunguka hapo, zunguka, omba majerikani vile unaweza, hizo jerikani zote visanye, hizo vibuyu zisanye, kama utasanya 1000, jinsi uwezo wako utakuwezesha, zisanye na ujaze. Na baada ya kujaza kwa nyumba, anza kumwaga hiyo mafuta kidogo, anza kumwaga kwa hivi, kwa hizi vibuyu, vimwage, vimwage. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninakuuliza uko na nini? Mungu hatumii vitu ambavyo havipo.
Mungu hashughulikii vitu ambavyo havipo. Mungu anatumia kitu ambacho wewe uko nacho. Hicho kitu ambacho uko nacho ndio chenye Mungu anataka kukitumia. Mungu alitumia mafuta kidogo kulipa deni ya huyu mama. Biblia inasema alipojaza, na tena akamwambia funga mlango, ukae hapo ndani wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna masharti ambayo mama alipewa. Kitu ya kwanza, kwenda omba vibuyu. Na ukimaliza weka kwa nyumba, funga mlango. Maana mtu angefuatilia kuuliza huyu mama anasanya vibuyu hivi vyote anataka kufanyia nini? Haleluya. Na hata mtu angekuja agonge angemwambia ngoja kidogo. Na hao watoto ambao walikuwa wanataka kubebwa waende wakuwe wafungwa, saidiana na hao watoto kumwaga mafuta. Na baada ya saidiana na hao watoto kuuza hii mafuta. Na baada ya kupelekea huyo pesa, na utabaki na matumizi mengine. Haleluya. Mungu hatumii kitu ambacho hakuna. Haleluya. Kwa vocabulary ya Mungu hakunanga lugha it is not there. Ama hakuna. Kwa vocabulary ya Mungu kila mara iko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokutana na Musa jangwani, aliuliza Musa, uko na nini kwa mkono yako? Musa akamwambia niko na fimbo. Akamwambia rusha hiyo fimbo chini. Amen. Tuko pamoja mpendwa. Rusha hiyo fimbo chini. Na Musa aliporusha fimbo chini, Biblia inasema ikabadilika kuwa nyoka. Na Mungu akamwambia tena Musa, shika kwa mkia. Haleluya. Aliposhika kwa mkia ikarudi kuwa fimbo. Mungu anatumia chenye uko nayo mpendwa. Haleluya. Musa alipofika katika bahari ya Shamu, akianza kulia na wana wa Israeli wanalia, wanaangalia jeshi la Misri linakuja kuangamiza. Biblia inasema alipomgeukia Mungu, na Mungu naye akamuuliza Musa, wewe uko na nini? Musa akasema niko na fimbo hii. Tumia hii fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Musa aliponyoosha fimbo kwa bahari, na bahari njia ikapatikana. Haleluya. Njia ambayo ilipatikana maadui hawakupita kwa hiyo njia. Njia ambayo ilipatikana wa Misri hawakupita kwa hiyo njia. Kila mtu ambaye alijaribu kupita kwa njia ambayo Musa alinyoosha fimbo, Biblia inasema waliangamia kwa hiyo bahari. Hata kila mtu ambaye angekuja kuchungulia chenye huyu mama anafanya, mwisho wake ungefika. Mungu anatumia kile ambacho uko nacho kwa mkono wako. Wewe uko na kitu gani? Ama unalalamika unasema hii yangu ni kidogo, elimu yangu ni kidogo, qualification ambayo wanahitaji katika hii kazi mimi siwezi fikia. Elimu yangu ni kidogo sana, siwezi enda hapo. Elimu yangu hata haiwezi nifikisha enyewe, hizo qualifications are very hard. Rafiki yangu sikiliza, Mungu hataki kujua wewe ulifika wapi. Mungu anataka kuona uko na nini, hiyo ndo anataka kukitumia. Ulicho nacho hichi ambacho unadharau, hiyo ndo Mungu anataka kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Musa alitumia fimbo pale kule Misri kuangusha chini, na Biblia inasema nyoka ya Musa ilimeza hizi manyoka za Farao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu ambacho wewe unatembeanga nayo kila siku na ukidarau, hicho ndio chenye Mungu anataka kukitumia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia kwenda chukua majerikani, anza kumwaga kidogo kidogo, mwaga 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 mwaga, hakikisha kila kitu kimejaa. Na baada ya kujaa, kwenda uza. Maana kuuza, chukua hiyo pesa, enda lipa mwenye anakudai. Baada ya kulipa, enye imebaki anzia hapo. Hakuna siku kwa Biblia tulisikia tena huyu mama alikuwa omba omba. Hakuna siku tulisikia huyu mama tena kuna mdeni mwingine alikuja. Inamaanisha kila madeni ambayo bwana yake alikuwa ameacha, ambaye alikuwa ni mchungaji. Labda wewe ni mke wa mchungaji, mume wako ameaga, amekuacha na madeni. Watu walikuja wamekula mpaka badala ya kukupatia pole, wewe tena ndio unaanza kulipa madeni. Huyo mama alikuwa kwa hiyo stage. Hiyo ndio kiwango yenye huyo mama alikuwa amefika. Lakini Biblia inasema mwisho ya huyo mama ilikuwa ni ya baraka sana. Mama aliweza kuinuliwa. Mama alianza kutukuka. Tunasikia habari ya mama ya miujiza. Kutokana na mafuta kidogo analipa madeni. Kutokana na mafuta kidogo anafungua supermarket. Watoto wake wanaanza kufanya kazi. Wanaanza kufanya kazi ya kuuza mafuta. Wanaanza kusema ukitaka mafuta enda kwa huyo mama mjane. Ukitaka mafuta enda kwa huyo mama mjane. Yaani mama amekuwa wholesale ambaye anauza kijiji mzima mafuta. Kutokana na mafuta kidogo, mama ni wholesaler.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, Mungu anatumia hicho kitu ambacho uko nacho, ndiposa anakuuliza wewe uko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasema mimi niko tu na certificate ya class 8. Mwingine anasema mimi niko tu na cheti ya form 4. Mwingine anasema hata pia masomo sikuenda, lakini si uko na akili ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo akili yako ya kuzaliwa si inafanya kazi? Si leo unafanya, umeoa, uko na bibi, uko na watoto unawalisha, hawajalala njaa. Inamaanisha kuna kitu unaitumia. Hiyo kitu ifanyie kazi. Mungu hatumii vitu yenye haviko. Maana anasema hivi ya kwamba kutokana na kitu ambacho hakiko anafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu ambacho kinaonekana hakiko, Mungu anafanya kitu. Kuna mama mwingine pia tunataka kumtazama hapa. Haleluya. Hiyo ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwenye rehema nyingi. Yeye neno lake hawezi kutudanganya. Hawezi, akianzisha jambo lazima alitimize. Tasoma.
Inasema hivi: basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiota kuni.
Amen.
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Amen.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako asivyo, sina mkate, ila nina konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami nina ukota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. 13. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Biblia inatuzungumzia huyu mwanamke pia ni mjane. Yaani Mungu anasikia maombi ya wajane. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mjane ni wakati kulikuwa ni wakati wa njaa. Na wakati wa njaa Eliya huyu ndiye alikuwa ameamrisha mvua isinyeshe kwa miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati njaa ilikuwa imezidi, Mungu anamtuma kwa nyumba ya mjane. Imagine hiyo wakati, kwani wa nyumba ya wadosi ilikuwa ngapi? Nyumba ya watu ambao walikuwa wanakula chakula wameweka kwa store ilikuwa ngapi? Mbona Mungu akaamua tu kumtuma Elisha kwa nyumba ya mjane? Mbona Mungu akaamua kutuma Eliya huyu aende tu kwa nyumba ya mjane? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akamtuma Eliya kwa nyumba ya huyu mjane. Na huyu mjane alipatwa kama anaokota kuni mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aende apike chakula akule na kisha kufe yeye na mtoto wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia ya kwamba alipokuwa anaokota kuni, mtumishi wa Mungu amefika. Wakati wewe unaokota mambo yako unasema ninapanga sasa ninaenda kukufa. Labda wewe unaona hali yako imekufikisha mwisho. Unapanga jinsi ya kununua kamba. Umeenda kununua kamba kujinyonga. Umeenda kujinunua sumu. Umeenda kununua vitu hatari kukufa, kuua wewe na bibi na watoto. Hivyo ndo vile huyu mwanamke alikuwa anaokota kuni zake akule akufe. Amefika wakati anaona kaburi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati anaona kaburi. Haoni tena kitu kingine. Anaona kaburi imefika. Biblia inasema mtumishi wa Mungu alifika pale. Na mtumishi wa Mungu alipofika pale, akamwambia ya kwamba mama, nisaidie maji ya kunywa. Na wakati mama anaenda kuleta maji ya kunywa, akamwambia sikiliza, na sio maji ya kunywa peke yake, nataka kitu ya kukula. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama akamwambia, mimi niko tu na mkate kidogo, nataka nitengeneze mimi na mtoto wangu tukule kisha tukufe. Umefika wakati wa kukufa. Umefika wakati wa kuona mwisho yako imefika. Biblia inasema huyu mama alipomwambia Eliya hivyo, Eliya akamwambia enda unitengenezee mimi kwanza. Yaani ni nini huyu mama alikuwa nacho? Alikuwa na kitu kidogo tu ya kukula na akufe.
Hakuwa na kitu ya kukula kesho. Hakuwa na kitu ya kukula kesho kutwa, hapana. Anasema alikuwa amebaki tu na hiyo mkate atengeneze akule yeye na mtoto wake. Imagine chakula ambayo unatafuta kuni mbili. Hiyo ni chakula kiasi gani? Kuni mbili inaivisha chakula gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaandaa jambo katika maisha ya huyo mama. Na huyo mama alipoitii sauti ya nabii, alipoitii sauti ya mchungaji, Biblia inasema hakuna siku unga ilipunguka kwa nyumba ya huyo mama. Hakuna siku mafuta ilipunguka kwa hiyo nyumba ya huyo mama. Hakuna siku nyama. Hata watu walianza kuona ngozi ya mama imebadilika. Mtoto anarukaruka. Na kwa vile shetani ni mtu wa wivu, ukiendelea kusoma unafika mahali huyo mtoto pia akakuja akakufa. Na huyu mama akaenda kumulilia Eliya, na Eliya akaombea mtoto akaamuka. Hakuna siku shetani atakataa kukupiga vita rafiki. Uko na nini? Hiyo imani yako ndogo ambayo unaona ati ni imani hafifu, simama kwa hiyo imani, anza kuifanyia kazi. Mungu anatumia vitu, Mungu hatumii vitu ambavyo haviko. Mungu anatumia kitu ambacho kiko. Mungu anatumia kitu ambacho ni kidogo, ambacho kimedarauliwa. Mungu anatumia. Wewe uko na nini siku ya leo? Ni nini unasikia unasema mimi hata sikuenda shule? Mungu hatumii shule, hatumii elimu. Wacha nikwambie watu ambaye Mungu alitumia kwa Biblia, na leo hii tunawazungumzia. Kuna mtu anaitwa Petero. Petero alienda shule gani? Haleluya. Biblia inasema Petero alikuwa anavua samaki. Na wakati alipokuwa anavua samaki, na Yesu akafika akawaita. Na wakati baada ya Yesu kukufa akafufuka, katika kitabu ya Matendo ya Mitume, wakati Roho Mtakatifu alishuka, wakaanza kunena kwa lugha. Aliyetoka nje kuongea na kuambia watu ya kwamba sisi hatujalewa, hatujakunywa, hakukuwa mtu mwingine, alikuwa ni Petero, mtu ambaye hajasoma. Huyu Petero, na Biblia inasema Petero na Yohana masaa ya saa 9 ya kwenda kanisani, walikuta yule mtu ambaye alikuwa amekaa katika mlango, ambaye alikuwa kazi yake ni kuomba na kuomba na kuomba. Biblia inasema ya kwamba akawaambia, sikiliza, tutazame vizuri, pesa na dhahabu hatuna, lakini chenye tuko nacho tutakupatia. Katika jina la Yesu Kristo simama na utembee. Na huyo mtu akainuka akaingia kanisani akirukaruka. Huyu ni mtu ambaye hakuwa na elimu. Walipomshika, Biblia inasema Mafarisayo na Masadukayo wakaulizana kwamba huyu mtu tunamjua historia yake, hata hajasoma, lakini angalia vitu ambaye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe unasema mimi sijaenda shule, katika wanafunzi wa Yesu, Yesu alijua kuna wakati watu watasema watu hawajasoma. Kwa hivyo Petero mwenye hajasoma alikuweko, Luka daktari pia alikuweko. Rafiki yangu, wewe uko na nini ambacho Mungu anataka kukitumia? Wewe umekaa hapo mbele, umekaa hapo unalia lia, nataka uinuke kwa miguu yako, uanze kutumia imani yako, uanze kufanya kazi, maana Mungu anataka kukutumia. Nataka kuomba na wewe, wewe ambao unaona uko na kitu kidogo, wewe ambao unaona kitu yako haiwezi fanya kazi, nataka kuomba na wewe jioni ya leo, ama asubuhi ya leo, ama mchana wa leo, ama siku ya leo, Mungu akakutane na wewe. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninamkabidhi mtazamaji mikononi mwako. Angalia, anaona ni kana kwamba kile ambacho ako nacho hakiwezi. Kutokana na hiyo kidogo, Baba, yule mama akakuwa wholesale akiuza mafuta. Huyu mama unga haikupunguka kwa nyumba yake. Baba, ninamtabiria wakati huu, Jehova, inua hiyo imani hafifu, hiyo kitu ambayo anaona haiwezi fanya kazi, na ikaanze kufanya kazi katika maisha yake. Baba, mpanue na muonekanie. Asante kwa ajili ya siku ya leo, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo ni siku hii imekuwa ya baraka sana. Labda unataka kunena na mimi, unataka kuzungumza, unataka pengine unataka tushauriane kwa jambo. Naomba ukaweze kuchukua nambari yangu ya simu, binti wa Yesu Kristo Lilian. Nambari ya simu ni 0725876712. Na ubarikiwe na tukutane tena siku nyingine. Mungu akubariki. Uwe na wakati mwema. Amen.